Kurabashiketerebosaya. Kurabashandarabasaya. Kurabasheketerebosikaribasaya. Reketamayandarabaseketerebokuria. Ikarababababababa. Kurabashandaribasika. Rikarabobobo-shandarabasaya. Yandererebosika. Rabayandarabasheketerebobobobobosaya. Rikaraboshanda. Koroboshanda rabasaya. Koroboshanda ribasaya. Ribabababababa. Karaboshanda ribasika. Karabashanda rabababababababa. Oh, ribashanda, asante Yesu. Rikaraboshanda rabasaya. Karaboyanda rabasekenderebosika. Koroboshanda rabasaya. Koroboshanda rabasaya. Korobo shekenderebosaya. Kurabashanda rabasaya. Salem, Salem. Mungu akubariki. Karibu sana katika Morning Mercy, huruma za Mungu asubuhi ya leo, Jumatatu nzuri iliyobeba utukufu wa Mungu, Jumatatu ambayo imebeba neema, Jumatatu ambayo imebeba huruma za Mungu kwenye maisha yako, kwenye familia yako na kwenye kila eneo la maisha yako. Kurabashanda rabasaya, kuribashanda rabasaka, rikaraboshanda ribasaya, kuribabababababababa, riboshanda ribasika, ribashanda rabasaya, roboshanda. Mungu akubariki wewe ambaye unaungana nami asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, Jumatatu yenye utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Kurabashanda, kurabashanda, ribashanda rabaseke ribayanda. Oh, asante Yesu, riboshanda. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa uzima, asante Roho wa uzima, asante Roho wa uzima, asante Roho Mtakatifu. Mungu akubariki wewe ambaye unaungana nami asubuhi ya leo. Mungu akubariki wewe ambaye kwa huruma za Bwana umeamshwa ukiwa mzima. Karibu katika maombi ya asubuhi, Morning Mercy, tukazione huruma za Mungu kwenye maisha yetu. Huruma zake ni mpya kila siku, hata Jumatatu ya leo ni mpya pia. Huruma zake hazikomi kwenye maisha yetu. Yeye ni mwingi wa huruma, yeye ni tajiri wa huruma na yuko tayari kutuhurumia. Mungu akubariki na karibu wewe ambaye unanifuatilia mahali popote ambapo upo, iwe ni Tanzania au ni nje ya Tanzania. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Riba shanda. Kabla tujaanza na maombi yetu ya asubuhi siku ya leo, Jumatatu ya leo ambayo imejaa utukufu wa Mungu na huruma za Mungu kwenye maisha yetu, tutatafakari na kisha tutaenda kuomba moja kwa moja ili tuweze kuona huruma za Bwana kwenye maisha yetu, huruma za Bwana kwenye kazi yako, huruma za Bwana kwenye biashara, huruma za Bwana kwenye ofisi yako, huruma za Bwana kwenye nyumba yako, huruma za Bwana kwenye ndoa yako, huruma za Bwana kila eneo kwa watoto wako. Tukaone huruma za Mungu zikidhihirika wiki hii kwenye maisha yako. Kurabashanda ribasaya, kurabashanda. Moja kwa moja tukiwa tunamshukuru Mungu kwa huruma zake, kwa jinsi ambavyo amekupendelea, kwa jinsi ambavyo ametuhurumia na akatupa nafasi nyingine ya kuiona Jumatatu ya leo. Oh, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake. Akasema, ingieni malangoni mwangu kwa shukurani. Hapo ulipo wewe ambaye unanitazama, unaweza ukamshukuru Mungu, unaweza ukamwambia Mungu asante kwa ajili ya Jumatatu nzuri, Jumatatu ya utukufu, Jumatatu ya neema, Jumatatu ya baraka. Kurabashanda riba shanda riba saya riba yanda riba sika urabashanda riba saya kurabwa riba bababuria riba shanda riba saya o riba shanda. Ikiwa uko pamoja nami, unaweza ukaandika hapo chini kwa komenti yako, E Mungu nionyeshe huruma zako. E Bwana nionyeshe huruma zako. Na huruma za Mungu zitakuwa juu yako siku ya leo, wewe na familia yako, wewe na nyumba yako. Kurabashanda ribashanda rabasaya. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 102 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadiwa. Zaburi 102 mstari wa 13 anasema wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Haleluya! Yeye mwenyewe Mungu atasimama na kuhurumia maisha yako, kwa maana wakati wa kuhurumia umewadia. Wakati ndio sasa. Wakati wa Mungu kukuhurumia ni sasa. Ni wakati wa Mungu kukuhurumia. Jumatatu ya leo ni saa ya Mungu kukuhurumia. Jumatatu ya leo ni saa ya Mungu kukukumbuka. Jumatatu ya leo ni wakati wa Mungu kukuhurumia na kujidhihirisha katika maisha yako. Yawezekana kuna hali ambayo umekuwa unaipitia na imefika mahali umekata tamaa, na imefika mahali hauoni njia, na imefika mahali umechoka na unaona kabisa siwezi. Lakini nataka nikwambie ya kwamba asubuhi ya leo neno la Mungu linasema ni wakati wa Mungu kukuhurumia. Anasema yeye mwenyewe atasimama na kukuhurumia. Yeye mwenyewe atasimama na kukuhurumia. Kwa nini anakuhurumia? Kwa sababu majira ya kukuhurumia, majira ya kukukumbuka yamefika. Haijalishi uliona akili zako zimefika mwisho, lakini nataka nikwambie wiki hii Mungu amekukumbuka. Ni wakati wake kukuhurumia, ni wakati wake mkono wake kuwa juu yako, ni wakati wake huruma zake kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye kila hali ambayo ulikuwa unaona ni ngumu.
Ni wakati wa Mungu kukuhurumia. Ni asubuhi ambayo Bwana anaenda kuonyesha huruma zake katika maisha yako. Haijalishi uliona umefika mwisho kwenye ndoa yako, haijalishi ulikuwa unaona umefika mwisho kwenye kazi yako, ofisini kwako, unaamka, unajiandaa, unaelekea kazini, lakini akili yako imefika mwisho kwa sababu kuna vitu unaona hauvielewi. Lakini nataka nikwambie, yupo Roho Mtakatifu. Ni wakati wa Mungu kukuhurumia, kwa sababu ni wakati wako umefika. Mungu anapokukumbuka anakuhurumia. Mungu anapokukumbuka anakuhurumia, na anapokuhurumia, nguvu yoyote iliyokuwa inakuzuia kupiga hatua itaondoka kwenye maisha yako, kwa sababu mkono wake utakuwa juu yako. Ni wakati wa Mungu kukuhurumia. Ni wakati wa Mungu kuhurumia changamoto zilizo kwenye ndoa yako. Ni wakati wa Mungu kukuhurumia katika huo ugonjwa ambao umekuwa unakutesa. Ni wakati wa Mungu kukuhurumia katika hiyo taabu ya kutafuta kazi, taabu ya kutafuta kazi siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, na hauoni mpenyo. Ni wakati wa Mungu kukuhurumia. Wiki hii Mungu amekukumbuka, anakuhurumia, mkono wake utakuwa juu yako. Anasema ni majira yake kukuhurumia. Ndio maana anasema yeye mwenyewe atasimama na kukurehemu, yeye mwenyewe atasimama na kukukumbuka, yeye mwenyewe atasimama na kukupigania, yeye mwenyewe atasimama na kutetea kwenye kila namna ambayo adui alikuwa anainua kinyume na maisha yako, kinyume na kazi yako, kinyume na biashara yako, kinyume na nafasi ambayo upo nayo hapo ofisini. Yeye mwenyewe atasimama na kukuhurumia. Huu ndio wakati wa Mungu kukuhurumia. Haleluya! Yawezekana umekata tamaa, yawezekana imefika mahali unasema ni kweli nimesoma, lakini mbona sipati kazi? Lakini mbona sioni mpenyo? Ni kweli nipo kwenye ndoa, lakini mbona sioni matunda? Ni wakati wa Mungu kukuhurumia. Ni wakati wa Mungu kuonyesha huruma zake kwenye maisha yako. Wakati Mungu anaonyesha huruma zake kwa mtoto wake, yale yaliyokuwa ni magumu huwa yanafanywa kuwa mepesi. Mahali ulikuwa hauoni njia, Mungu huwa analeta njia. Mahali ulikuwa unaona ni pakame, chemchemu huwa zinafunguka. Mungu hufanya chemchemu mahali hapo. Mungu hufanya wepesi mahali hapo. Mahali ulikuwa unaona kuna mlima, Mungu huondoa milima yote, akapasawazisha pakawa tambalale. Haleluya! O, ni wakati wa Mungu kukuhurumia. Wiki hii Mungu anakuhurumia, anakuhurumia kwenye kazi, anakuhurumia kwenye biashara, anakuhurumia kwenye ndoa, anakuhurumia kwa watoto wako, anakuhurumia katika eneo la uchumi. Yawezekana umekuwa na struggle katika eneo la uchumi, lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu anakuhurumia. Unaenda kuinuka tena mahali ulikuwa umeanguka, mahali ulikuwa umeanguka huwezi kuinuka. Roho wa Mungu anaenda kukuinua tena. Ikiwa yupo mtu anayeomba, yupo Mungu anayejibu. Na asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha maombi, Mungu anaenda kuonyesha huruma zake kwenye maisha yako, na anapoonyesha huruma zake kwenye maisha yako, na anapoachilia huruma zake kwenye maisha yako, utaanza kuona wepesi, hautaona ugumu, hautalia tena. Huruma zake zinapokuwa juu yako, Mungu anakufuta machozi. Oh, huruma zake zinapokuwa juu yako, Mungu anakupa kicheko ambacho ulikikosa kwa muda mrefu. Huruma zake zinapokuwa juu yako, inawezekana ulisaulika kazini kupandishwa cheo kwa muda mrefu, na unaona kabisa ni haki yako kupandishwa. Huruma za Mungu zinapokuwa juu ya mtu, haki yake hurejeshwa, haki ya utawala hurejeshwa, haki ya kuzaa hurejeshwa, haki ya kuinuka kiuchumi hurejeshwa. Oh, huruma za Mungu asubuhi ya leo zitakuwa juu yako. Na ikiwa unanifuatilia moja kwa moja Na ukiwa umeungana na mimi, basi andika katika komenti yako ya kwamba huruma za Mungu ziwe juu yangu siku ya leo, na Mungu ataenda kuonekana kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Riba shanda raba shanda raba kuria bashanda riba saya. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Isaya, Isaya 49, Isaya 49, Isaya 49 mstari wa 15, anasema ya kwamba je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anayenyonya, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Lakini anasema naam, hawa waweza kusahau. Huyu mwanamke anaweza akasahau, anaweza akasahau. Anasema lakini mimi sitakusahau wewe. Oh, haleluya! Asubuhi ya leo Mungu ana neno zuri juu yako. Mungu ana neno ambalo linaenda kukuinua tena. Anasema mwanamke anaweza kusahau kumhurumia mtoto wake, lakini yeye Mungu hawezi kukusahau kabisa. Hawezi kukuacha uendelee kupitia kwenye mateso, hawezi kukuacha uendelee kupitia kwenye maumivu, hawezi kukuacha uendelee kupitia kwenye kukataliwa, hawezi kukuacha uendelee kupitia kwenye hiyo hali ya kuonekana haufai. Hawezi kukuacha uendelee kupitia kwenye hali ya madeni. Yeye Mungu anapokuhurumia anaondoa madeni kwenye maisha yako, anaondoa kila nguvu ambayo imekuwa ikikukandamiza. Na asubuhi ya leo kupitia huruma za Bwana anaenda kukuonekania, anaenda kukurejeshea tena yale yaliyokuwa yameibiwa. Karabashanda ribo shanda riba seke reba baba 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 koraba sheke reba shande reba sika robo shanda riba seke reba shanda. Oh, Mungu wa huruma, onekana asubuhi ya leo. Mungu unayeonea huruma watoto wako, onekana asubuhi ya leo. Mungu ambaye huruma zako ni mpya kila siku, onekana asubuhi ya leo. Onekana kwenye maisha ya watoto wako, onekana kwenye maisha ya familia zetu, onekana kwenye kazi za watoto wako asubuhi ya leo. Mungu unayehurumia, Mungu ambaye ni tajiri wa huruma, Mungu ambaye ni mwingi wa huruma, onekana kwenye maisha ya watoto wako, onekana kwenye maisha ya watoto wako, onekana kwenye biashara zao, huruma zako juu ya biashara zao, huruma zako juu ya kazi za mikono yao, huruma zako juu ya ndoa zao, huruma zako juu ya afya zao, mahali adui alikuwa akiwaonea, mahali adui alikuwa akiwakandamiza, wewe ni Mungu wa huruma. Oh, Mungu onekana, riba shanda riba sheke rebo sheke rima yanda. Asubuhi ya leo onekana, e Bwana, onekana na huruma zako e Mungu, onekana ukarejeshe tena e Bwana, ukarejeshe yale yaliyokuwa yameharibiwa kwa huruma zako, ukainue tena mahali watoto wako walikuwa hawaoni njia Baba, ukarejeshe tena mahali watoto wako walikuwa hawaoni mpenyo Baba, kwa huruma zako ukaonyeshe njia tena, mpenyo ukawepo kwenye maisha yao tena. Mahali watoto wako walikuwa wanaona giza, kwa huruma yako e Bwana, nuru ikaangaze tena. Mahali ambapo watoto wako walikuwa wamekata tamaa, kwa huruma zako tumaini lako likaonekane tena ndani ya mioyo yao. Ribo shanda riba saya riba shanda riba saya. Oh, huruma zako Bwana, onyesha huruma zako kwa watoto wako, onyesha huruma zako kwa watoto wako ribo shanda, onyesha huruma zako kwa watoto wako asubuhi ya leo, onyesha huruma zako kwa watoto wako e Bwana, onyesha huruma zako e Mungu kwenye ndoa ya huyu mtu Baba, onyesha huruma zako e Bwana, maana umesema ni huruma zako hatuangamii. Baba, huruma zako.
Zikaonekane kwenye familia hii ambayo imekata tamaa, e Bwana, ambayo imekata tamaa kwa sababu adui anawagandamiza kwa magonjwa. Mungu, huruma zako zikaonekane mahali penye huruma zako, uponyaji huchukua nafasi. Mungu wa huruma, onekana asubuhi ya leo. Mungu wa huruma, onekana asubuhi ya leo. E Bwana, onyesha huruma zako kwa watoto wako. E Bwana, onyesha huruma zako kwa watoto wako mahali ambapo upo unafuatilia. Andika katika komenti yako ya kwamba Mungu, onyesha huruma zako kwenye maisha yangu. Riba shanda raba saya riba baba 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 rikorobo shanda rabasaya. Mungu wa huruma, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyelala, asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, huruma zako zikadhihirike, e Bwana, huruma zako zikaonekane, ukaonyeshe huruma zako kwa watoto wako, e Bwana. Onyesha huruma zako kwa wale wanaohitaji kazi, onyesha huruma zako kwa wale wanaohitaji kazi, kwa wale wanaohitaji kibali, e Bwana, kwa ajili ya kazi, kwa wale ambao Mungu anatafuta kazi. Mungu, huruma zako zikaonekane asubuhi ya leo, huruma zako zikadhihirike kwao asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu wa huruma, e Bwana, wewe ni Mungu wa huruma, e Bwana. Wale ambao wana struggle katika eneo la uchumi, Mungu, huruma zako zikaonekane. Wale ambao adui amekuwa akiwakandamiza kwenye eneo la uchumi, asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, huruma zako zikaonekane, e Bwana. Onyesha huruma zako, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa huruma, ukaonyesha huruma zako, e Bwana, kwa watoto wako. Onyesha huruma zako kwa watoto wako, e Mungu. Korabashanda koribashanda korababababababa koribashenderebasaya. Huruma zako e Bwana, huruma zako ndio njia ya watoto wako, huruma zako ndio uponyaji kwetu e Bwana, huruma zako ndio kibali chetu e Bwana, huruma zako ndio uponyaji wetu e Bwana. Wacha huruma zako zikaonekane asubuhi ya leo, wacha huruma zako zikaonekane asubuhi ya leo, sawa sawa na kitabu chako cha Zaburi. Umesema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba Zaburi ya 85 Orabashanda mstari ule wa 7 ya kwamba e Bwana, utuonyeshe huruma zako na ukatupatie wokovu wako. Hapo ulipoendelea kuomba pamoja na mimi, endelea kumwambia Mungu, onyesha huruma zako kwenye maisha yangu na ukanipatie wokovu wako. Onyesha huruma zako kwenye kazi ya mikono yangu na ukanipatie wokovu wako. Onyesha huruma zako kwenye biashara yangu na ukanipatie wokovu wako. Onyesha huruma zako e Bwana kwenye ndoa yangu na ukanipatie wokovu wako. Mungu wa huruma, Mungu aonaye, Mungu aonaye maumivu ulionayo kuliko hata jirani yako. Yeye ni Mungu wa huruma. Jumatatu ya leo anakuhurumia. Jumatatu ya leo huruma zake zinakuwa juu yako. Jumatatu ya leo anaenda kukuonyesha huruma zake kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, ofisini kwako. Yawezekana umekuwa ukipigwa vita sana mahali pa biashara yako, mahali pa kazi yako, kwenye ofisi yako umekuwa ukipigwa vita, lakini yupo Mungu wa huruma aonaye, Mungu wa huruma aonaye. Asubuhi ya leo mwambie Mungu wa huruma onekana ofisini kwangu. Mwambie Mungu wa huruma onekana ofisini pangu. Mwambie Mungu wa huruma onekana ofisini kwangu. Mwambie Mungu wa huruma onekana kwenye biashara yangu. Mwambie Mungu wa huruma onekana kwenye kazi yangu. Mwambie Mungu wa huruma onekana kwenye afya yangu. Mwambie Mungu wa huruma onekana kwenye ndoa yangu. Yawezekana ndoa yako ina vita, lakini yupo Mungu wa huruma aonaye, na yeye anapokuhurumia ukombozi hutokea. Mungu anapohurumia uponyaji hutokea. Mungu anapokuhurumia urejesho hudhihirika.
Ambie Mungu, ninaomba dhihirisha huruma zako kwenye maisha yangu Jumatatu ya leo. Korabashanda, mwambie Mungu, onyesha huruma zako na nikauone wokovu wako. Mwambie Mungu, kwa huruma zako nikauone wokovu wako, nikauone wokovu wako, nikauone ukombozi wako, nikauone uponyaji wako, nikauone urejesho wako. Mwambie Mungu, kwa huruma zako nikaone urejesho, nikaone mpenyo, nikaone kibali. Mwambie Mungu, kwa huruma zako nione kibali, kwa huruma zako nione ukombozi, kwa huruma zako. Yule Mungu anayehurumia asubuhi ya leo akakuhurumie na akalete ukombozi kwenye maisha yako, akalete ukombozi kwenye biashara yako. Yawezekana adui amekuwa na kukandamiza, amekuwa anasababisha madeni. Oh, mwambie Mungu wa huruma nihurumie, mwambie Mungu wa huruma nihurumie, mwambie nihurumie, mwambie nihurumie asubuhi ya leo. Ribashanda ribabababababoria ribokoria bashande rebosaya ribashande rebosaya. Mwambie Mungu, kwa huruma zako leta ukombozi kwenye maisha yangu, leta ukombozi kwenye maisha yangu. Mwambie kwa huruma zako leta wokovu, leta ukombozi, leta mpenyo, leta kibali kwa huruma zako riboshanda. Leta ukombozi kwenye uchumi, leta ukombozi kwenye kazi ya mikono yangu. Oh, rabo bo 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 rikarabo shande ribasika rikoraba shande ribasika ribashanda ribashanda bo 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 ribashande rebosaya riba ba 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 riba ba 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 ba. Anasema katika Zaburi ya 102 mstari ule wa 13, anasema nionyeshe huruma zako. Anasema Bwana inuka, orabashanda, inuka na unionyeshe huruma zako. Mwambie Baba asubuhi ya leo, inuka, inuka nikuone Bwana. Mwambie inuka nikuone Bwana, nikuone waziwazi. Ribo shanda ora baba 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 o riba baba baba baba. Mwambie nikuone kwenye kazi. Koriba shanda, koriba shanda, koriba shanda, koriba shanda, koriba shanda. Mwambie Mungu, mahali ambapo nguvu zangu haziwezi kufika, huruma zako zinipe ukombozi, huruma zako zinifikishe. Mwambie Mungu, mahali ambapo elimu yangu hainifikishi, mwambie Mungu, kwa huruma zako asubuhi ya leo, huruma zako zinifikishe mahali ambapo elimu yangu haiwezi kunifikisha. Mwambie Mungu, kwa huruma zako, mahali ambapo elimu yangu haiwezi kufika, mipango yangu haiwezi kunifikisha, mwambie kwa huruma zako nifikishe, mwambie kwa huruma zako nifikishe, mwambie kwa huruma zako nifikishe, nifikishe mahali ambapo elimu yangu haiwezi kunifikisha. Mwambie Mungu, nifikishe mahali ambapo kazi ya mikono yangu haiwezi kunifikisha, ila kwa huruma zako utanipa uwezo wa kufika. Mwambie Mungu, kwa huruma zako, mahali ambapo bidii zangu haziwezi kunifikisha, mwambie Mungu, kwa huruma zako nifikishe. Mwambie tumia bidii nilionayo, kwa huruma zako unifikishe mahali ambapo siwezi kufika kwa nguvu zangu, ila kwa huruma zako unifikishe. Oh, riba shanda, yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Asubuhi ya leo atakufikisha kwa huruma zake, atakufikisha kwa huruma zake mahali ambapo ulikuwa huwezi kufika. Yeye kwa huruma zake ana uwezo wa kukufikisha. Riba saka riba shanda riba shanda, mahali ambapo akili yako ulikuwa unafika mwisho, yeye kwa huruma zake aweza kukufikisha, aweza kukufikisha kwa huruma zake, aweza kukufikisha kwenye hatima yako, aweza kukuunganisha na watu sahihi. Kwa huruma zake aweza kukuunganisha na watu sahihi.
Kwa huruma zake aweza kukuunganisha na kazi sahihi. Kwa huruma zake aweza kukufanya ukakumbukwa. Yawezekana umeapply mahali pengi, lakini bado hujakumbukwa, bado haujaitwa, lakini kwa huruma za Mungu aweza kukufanya ukakumbukwa na ukaitwa tena mahali uliomba kazi. Oh, mahali ambapo ulikuwa unashindwa kuinuka, kila ukijitahidi uinuke kwa mipango yako, unatamani kuanzisha biashara, unatamani kuanzisha miradi mbalimbali, lakini unashindwa, kila ukijitahidi unarudi chini. Mwambie Mungu, kwa huruma zako asubuhi ya leo, nipe uweza kwa huruma zako niweze kuanzisha hii kampuni na ikafika mbali, na kwa huruma zako nikafike mbali, nikafike kwenye viwango vya utukufu. Riba shanda rabasaya kora baba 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 kora baba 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 baba. Mwambie Mungu asubuhi ya leo, riko raba shanda o riba sheke reba shanda riba shanda riba kuria bashanda. Yeye ni Mungu wa huruma. Onea huruma watoto wako Bwana asubuhi ya leo. Kwa huruma zako ukafanye njia tena, e Bwana. Kwa huruma zako ukafanye wakumbukwe mahali walisaulika. Kwa huruma zako ukawaunganishe na watu sahihi. Kwa huruma zako ukawapatie kibali mahali walikuwa wanakosa kibali, ukawape kibali Baba. Kwa huruma zako wape kibali, kwa huruma zako wape kukumbukwa, kwa huruma zako e Bwana. Korabashanda rabasaya, mahali walidhulumiwa haki zao Baba, kwa huruma zako, kwa huruma zako, oh, ile haki ya kustawi tena, ile haki ya kuongezeka tena, ile haki ya kuzidi tena, ile haki ya kuzaa tena. Mungu, kwa huruma zako ukawarejeshe haki ya kuzaa tena, ukawarejeshe haki ya kustawi tena, ukawarejeshe haki ya kuongezeka tena, ukawarejeshe haki e Bwana ya kukubalika kila mahali wataingia e Bwana asubuhi ya leo. Riba shanda rabasaya riba shanda, ile haki ya kuzaa na kufanikiwa kwenye kazi, kuzaa na kustawi, ile haki ya kuwawezesha kustawi kwenye biashara, kustawi kwenye miradi mbalimbali. Baba, ukawarejeshe kwa huruma zako, ukarejeshe kwa huruma zako. Mungu uonae, Mungu ukumbukae, kwa huruma zako Baba, kumbuka watoto wako wanaofuatilia Baba, wanaofuatilia mikoa mbalimbali, wanaofuatilia mataifa mbalimbali. Kwa huruma zako Mungu uonae Baba, ukawahurumie na ukawarudishie ile haki, haki ya kuwa na afya njema, haki ya kunemeka, haki ya kunemeka, haki ya kustawi. O riba shanda raba sekete basaya. Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu onae. Oh, wiki hii Bwana, Jumatatu ya leo, mahali walikuwa wamekatishwa tamaa, mahali walikuwa hawaonekani, Mungu wa huruma, peleka msaada e Bwana. Mahali walikuwa hawaoni njia, Mungu wa huruma, fungua njia. Mungu wa huruma, fungua njia, fungua njia kwa ajili ya watoto wako, fungua njia kwa wale waliokuwa hawaoni njia. Oh, ribashanda, we ni Mungu ambaye uliigawa bahari ya Shamu, ndiwe wewe huyo huyo Mungu wa huruma, hata sasa upo Baba, ukawakumbuke watoto wako Baba, ukawahurumie watoto wako, na ukafungue njia kwenye maisha yao, na ukafungue njia kwenye maisha yao, na ukaondoe milima kwenye maisha yao, na ukaondoe kila milima kwenye maisha yao, kila milima ambayo adui alikuwa anainua kwenye maisha yao na kuwafanya wakate tamaa, wasione tumaini tena. Mungu wa huruma, umesema huruma zako ni mpya kila siku asubuhi. Onekana Bwana riba shanda, onekana Bwana rikorobo shanda, o rimama mama usanta rikonto rikanta.
Rikoroboshererereboshanda. Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma arudishe haki yako uliyodhulumiwa. Mahali popote unajua nimedhulumiwa haki yangu, Mungu wa huruma anapokuhurumia anarudisha haki yako, anarudisha haki yako, anarejesha haki yako. Ribo shanda riba saya. Oh, Mungu wa huruma, rudisha haki za watoto wako mahali wamedhulumiwa, e Bwana, mahali walikatazwa, e Bwana, mahali waliwekewa mipaka, e Bwana. Mungu wa huruma ukawahurumie na kurudisha haki zao, e Bwana, na kurudisha haki zao, e Mungu. Ribo shanda riba saya robo shanda. Mungu anapokuhurumia anakurudishia haki yako ya kutawala, anakurudishia haki yako ya kuneemeka, anakurudishia haki yako ya kuzaa tena. Inuka hapo ulipo, mwambie Mungu nihurumie. Oh, haki ya afya njema, mwambie Mungu nihurumie, ukanirudishie haki ya kuwa na afya njema, ukanirudishie haki ya kustawi kwenye kazi ya mikono yangu, ya kuongezeka kwenye biashara yangu. Ribo shanda rabakuri boshanda robo shanda, haki ya kustawi kwenye eneo la uchumi. Mwambie Mungu nihurumie. Mungu akuhurumie mahali palipokuwa pakavu, Mungu akuhurumie, akaonyesha, akachipushe chemchemu mahali hapo. Oh, akafanye chemchemu mahali hapo, akafanye chemchemu mahali hapo, mahali palipokuwa pakame. Mungu wa huruma, Mungu aonaye, Mungu aonaye akuone asubuhi ya leo. Mungu wa huruma akuone asubuhi ya leo. Mungu wa huruma akukumbuke asubuhi ya leo. Mungu wa huruma akurejeshee haki yako asubuhi ya leo. Mungu wa huruma akupe kibali tena. Riba shanda rabakuria, riba shanda rabakuria. Oh, riba shanda anasema, e Bwana, utuonyeshe huruma zako na ukatupatie wokovu wako, na ukatupatie wokovu wako kwa huruma za Bwana. Oh, wokovu unakuja kwenye maisha yako kwa huruma za Bwana. Ukombozi unakuja kwenye kazi ya mikono yako kwa huruma za Bwana. Uponyaji unakuja kwenye maisha yako kwa huruma za Bwana. Oh, mahusiano sahihi Mungu anarejesha kwenye maisha yako kwa huruma za Bwana. Mungu analeta kibali Jumatatu ya leo kwenye maisha yako kwa huruma za Bwana. Mungu anafanya ukumbukwe mahali ulisahaulika. Mungu anaachilia nguvu ya kukumbukwa, nguvu ya kukumbukwa, nguvu ya kukumbukwa. Riba sakarabosaya. Mungu anapohurumia hawezi kukuacha hivyo ulivyo, anakufuta machozi, anakufuta machozi, anakupa kicheko tena, anakufuta machozi, anakupa kicheko tena. Oh, anakupa nguvu ya kuzaa tena, anakupa nguvu ya kuzaa kwenye biashara, anakupa uwezo wa kuzaa kwenye kazi, anakupa uwezo wa kuzaa kwenye biashara, anakupa uwezo wa kuzaa kwenye uchumi, anakupa uwezo. Riba shanda, huruma za Bwana ziwe juu yako, huruma za Bwana ziwe juu yako. Oh, Mungu aliyetajiri wa huruma akuhurumie asubuhi ya leo, akuhurumie wiki hii, akuhurumie Jumatatu ya leo, akuhurumie. Mungu wa huruma akuhurumie. Mungu wa huruma akumbuke familia yako na apeleke wokovu kwenye nyumba yako. Oh, na alete wokovu kwenye nyumba yako, na alete wokovu kwenye nyumba yako, na alete wokovu kwenye ofisi yako, na alete wokovu mahali pako pa biashara. Riba shanda riba saya. Oh, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma akurejeshe, Mungu wa huruma akurejeshe, Mungu wa huruma akurejeshe mahali adui alikuibia. Mungu akurejeshe, Mungu wa huruma arejeshe mahali ambapo adui aliua. Mungu wa huruma ahuishe, Mungu wa huruma ahuishe, Mungu wa huruma ahuishe mahali adui alitawanya. Mungu wa huruma akusanye, Mungu wa huruma akusanye. Jumatatu ya leo.
Akusanye Jumatatu ya leo, akusanye mahali adui alikuunganisha kwenye roho za madeni. Mungu wa huruma akukate kwa huruma zake, akukate, akutoe kwenye madeni, akutoe kwenye madeni, akutoe kwenye kukataliwa, akutoe kwenye huzuni, akutoe kwenye kilio, akuweke kwenye furaha, akuweke kwenye ushuhuda, akuweke kwenye tumaini, akuweke mahali ambapo heshima yako itaonekana, akuweke mahali ambapo utukufu wako utaonekana. Mungu anayeona, Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake, akuhurumia asubuhi ya leo, na anapokuhurumia, haki yako inarudishwa kwako, haki yako inarudishwa kwako. Ribo shanda ribasia ribashanda rabasaya, oh ribashanda rabasaya, oh ribashanda rabasaya, oh ribashanda rabasaya. Oh, anapokuhurumia nuru yako inaonekana, na anakuunganisha na watu sahihi, na anakukutanisha na watu sahihi. Oh, Mungu anapokuhurumia yale ulikuwa huwezi kuyafanya, Jumatatu ya leo utayafanya, utayafanya na utaona mkono wa Mungu, utafanya na utaona baraka za Mungu, utafanya na utaona kibali cha Bwana, utafanya na utauona mpenyo wa Mungu kwenye maisha yako, utafanya na utaona mvua ya baraka ikinyesha mahali pako pa biashara, mahali pako pa kazi. Oh, riboshanda rabasaya, Mungu wa huruma akukumbuke ribashanda, akukumbuke ribashanda, akukumbuke ribashanda, akukumbuke ribashanda. Oh, asubuhi ya leo ribashanda, mahali popote ulipo, taifa lolote ulipo, mkoa wowote ulipo, karabashanda, karabashanda, mkoa wowote ulipo, wilaya yoyote ulipo, oh, taifa lolote ulipo, nataka uandike mahitaji yako, na Roho wa Mungu atakuhudumia, na Roho wa Mungu atakufikia, na huruma za Bwana zitakuwa juu yako. Oh, ribashanda, ribashanda, kama kuhani wa Bwana, nipo hapa kuita huruma za Mungu zije juu yako. Nipo hapa kukuombea huruma za Bwana zije mahali ulipo, zije mahali ulipo. Mkono wa Mungu uje mahali ulipo, wokovu wa Bwana uje mahali ulipo. Oh, kibali cha Bwana kije mahali ulipo. Korabashanda rabosaya, korabashanda ribosaya. Oh, wiki Mungu akutendee kabisa. Mungu wangu na akutendee kabisa. Korabashanda ribasaya, korabashanda ribasaya. Mungu na akutendee ribashanda. Orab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 a. Oh, anasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 20 mstari ule wa 4, anasema akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mahali popote uliko, niko hapa kama kuhani wa Bwana kukuombea. Mungu akujalie kwa kadiri ya moyo wako na akutimizie haja ya moyo wako na akutimizie yale unatamani kuyaona kwenye maisha yako. Jumatatu ya leo Mungu akutimizie yale unatamani kuyaona. Oh, yale ambayo umepanga unatamani kuyaona, Mungu akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Mungu akujalie kwa kadiri ya tamanio la moyo wako. Oh, ni maombi yangu Mungu akujalie kwa kadiri ya matamanio ya moyo wako, kwa kadiri ya haja ya moyo wako, kwa kadiri ya vile unatamani Mungu aonekane. Ninakuombea asubuhi ya leo kama kuhani wa Bwana, Mungu wangu akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Mungu wangu akufikie, msaada wake uje mahali ulipo, akuonekanie kwenye kila jambo ambalo unatamani akuonekanie, akuguse kwenye kila eneo mahali unatamani akuguse, akuinue mahali ambapo unatamani akuinue, akuunganishe na watu ambao unatamani akuunganishe.
Wale watu sahihi ambao wamebeba hatima yako, wale watu sahihi ambao wamebeba msaada wako, wale watu sahihi ambao watakuwa daraja la kufikia mahali ambapo Mungu anataka ufike. Oh, Mungu asubuhi ya leo akuunganishe na watu sahihi. Hayo ndio maombi yangu. Korabashanda, Mungu alete wokovu kwako. Orabashanda, Mungu akujalie kwa kadiri ya maombi yako. Mungu akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Mungu akujalie kwa kadiri ya yale ambayo unatamani kuyafanikisha wiki hii. Mungu wangu na akujalie msaada uje mahali ulipo, uponyaji uje mahali ulipo. Yamkini umekuwa adui anakandamiza afya yako, basi ninakuombea asubuhi ya leo, uponyaji uje mahali ulipo, ukombozi uje mahali ulipo, ufungulivu uje mahali ulipo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji katika mifupa yako, uponyaji katika ngozi yako, uponyaji katika damu yako, uponyaji iwe ni tatizo la figo, iwe ni tatizo uvimbe kwenye kizazi, iwe ni tatizo la mapafu kujaa maji, iwe ni HIV, iwe ni kisukari, tatizo lolote ambalo upo nalo na umekata tamaa, huoni kabisa kama utaponya, yupo Mungu anayeponya asubuhi ya leo, Mungu anayehurumia, Mungu ambaye anasema huruma zake kila siku ni mpya, akuhurumia asubuhi ya leo na kukuponya katika jina la Yesu. Akuhurumia asubuhi ya leo na kukuponya katika jina la Yesu. Akuhurumia asubuhi ya leo na kukuponya katika jina la Yesu. Aponye hiyo shida ulionayo, aponye huo ugonjwa ulionao, aponye hiyo changamoto ulionayo, akuponye katika jina la Yesu Kristo, akufungue katika jina la Yesu Kristo. Oh, asubuhi ya leo ninakuombea. Yawezekana adui amekuwa anacheza na mikono yako, kila unachokifanya hakifanikiwi. Unafanya biashara lakini hauoni mpenyo, hauoni kuinuka. Unafanya biashara lakini hauoni pesa. Asubuhi ya leo ninakuombea, ninaombea hiyo mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Oh, haitazalisha mapooza katika jina la Yesu Kristo. Ninaiombea hiyo mikono yako mahali ulipo, haitazalisha mapooza katika jina la Yesu, haitapoteza katika jina la Yesu, haitaingiza hasara katika jina la Yesu. Ninaikomboa hiyo mikono yako katika jina la Yesu. Wewe ambaye unanifuatilia na umekuwa ukifanya biashara ila hauoni pesa, asubuhi ya leo kama kuhani wa Bwana, oh, ninakuombea mikono yako, kila roho ambayo adui aliweka kwenye mikono yako, aliachilia kwenye mikono yako, umekuwa ni mtu wa kuingiza hasara, umekuwa ni mtu wa madeni, katika jina la Yesu. Maandiko yanasema yule ambaye anakopa ni mtumwa kwa yule anayekopesha, katika jina la Yesu Kristo. Leo ninaondoa kwa huruma za Bwana. Mungu akuondoe kwenye roho za madeni, Mungu akukate kwenye roho za madeni kwa huruma za Bwana. Mungu aondoe roho ya utasa kwa huruma za Bwana. Mungu aondoe roho ya utasa, Mungu aondoe roho ya kupoteza, Mungu aondoe roho ya kutoinuka kiuchumi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya kupoteza, Mungu wa huruma akuhurumie na aondoe hiyo roho ya kupoteza kwenye mikono yako, na ukauze na kufanikiwa, ukafanikiwe, ukaongezeke, ukazidi, ukastawi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wewe ambaye unatafuta kazi, unataka kuanzisha biashara, unatafuta kazi na umeomba, umepeleka maombi mahali pengi, ukiwa unatamani Mungu akufungulie mlango wa kazi. Jumatatu ya leo ninaamuru malango yako yawe wazi, ukumbukwe mahali ambapo umeomba kazi katika jina la Yesu. Ukumbukwe mahali ambapo umeomba kazi katika jina la Yesu. Ukumbukwe mahali ambapo umeomba kazi katika jina la Yesu. Mungu akukumbuke kwa huruma za Mungu, ukumbukwe kwa Huruma za Bwana ukumbukwe katika jina la Yesu Kristo, jina lako likakumbukwe. Ninaamuru wale malaika wakachukua yale maombi yako na kuyaweka juu, ukumbukwe katika jina la Yesu Kristo, ukatafutwe katika jina la Yesu, ukapate kibali katika jina la Yesu. Ninakuombea asubuhi ya leo kwa huruma za Mungu, wewe ambaye unatamani kuanzisha mradi wowote, unatamani kuanzisha biashara yoyote na umeshajaribu, unasema Apostle, nimeshajaribu mara nyingi, lakini bado ninaanguka chini, siinuki, ninashuka chini. Ninakuombea kwa huruma za Bwana ukainuke sasa, nenda kaanzishe ukafanikiwe kwa huruma za Bwana. Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukuinua, maana anapokuhurumia anakupa haki, haki ya kuinuka, haki ya kuzaa, haki ya kustawi, haki ya kuneemeka, haki ya kuongezeka tena. Nenda kaongezeke, nenda kaanzishe na kuinuka, nenda kaanzishe hiyo biashara na kustawi, nenda kaanzishe hiyo biashara na kuzidishwa sana, katika jina la Yesu Kristo. Kwa huruma za Mungu hautashuka chini tena, hautashuka chini tena. Kwa huruma za Bwana unaenda kuongezeka, kwa huruma za Bwana unaenda kuzaa sana, manake Mungu anapokuhurumia lazima uzae sana. Kwenye biashara lazima uzae, kwenye kila unakianzisha utazaa. Nami nakuombea huruma za Bwana, nenda kazae, nenda kazae katika jina la Yesu. Nenda kazae katika jina la Yesu. Nenda kazae katika jina la Yesu. Mungu akujalie kuzaa katika jina la Yesu. Mungu akujalie kuzaa kwenye huo mradi unaenda kuanzisha katika jina la Yesu. Mungu akujalie kuongezeka. Oh, hautaanguka chini tena katika jina la Yesu Kristo. Ribashanda rabaseke, ribashanda rabaseke. Ninakuombea wewe asubuhi ya leo, huruma za Bwana ziwe juu yako. Ribashanda, ambaye unatamani Mungu akuunganishe na watu sahihi, ambaye unatamani Mungu akuunganishe na watu sahihi. Oh, asubuhi ya leo huruma za Bwana ziwe juu yako. Mungu akupe kibali na akuunganishe na watu sahihi, akuunganishe na mtu sahihi, mahusiano sahihi. Oh, ribashanda, mahusiano sahihi yatakayofanya huo mradi wako ustawi, ufike mbali katika jina la Yesu Kristo. Oh, ninakuombea watu sahihi wakufuate asubuhi ya leo, ninakuombea watu sahihi wakufuate. Mungu akuunganishe na watu sahihi, Mungu akuunganishe na watu sahihi. Mungu wangu akuunganishe na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakuombea huruma za Bwana. Wewe ambaye upo kwenye ndoa huna amani, umekata tamaa. Wewe ambaye upo kwenye ndoa unatamani Mungu afanye njia, ukamwone Mungu katika eneo la uzao, ukamwone Mungu ukapate amani. Oh, ribashanda rabasaya, Mungu akukumbuke, Mungu akuhurumie, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke kama alivyomkumbuka Hana. Asubuhi ya leo Mungu akuhurumie kama alivyomhurumia Hana, akuhurumie na wewe, akukumbuke na wewe kwa huruma zake, arudishe furaha kwenye ndoa yako, arudishe tumaini kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oho rababababoshanda, Mungu wangu akukumbuke asikuache. Mungu wangu akufute machozi kama alivyomfuta machozi Hana, akufute machozi na wewe, akuhurumia, akufute machozi, akupatie kicheko kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Ribashanda rabasaya, ribashanda rabasaya. Mungu wangu akuhurumia asubuhi ya leo, huruma zake ziwe juu yako. Oh, akupatie haja ya moyo wako, akujibu sawa sawa na vile unatamani akutendee wiki hii, akuonekanie katika jina la Yesu, ayatimize mashauri yako Mungu, Akuinue sana, akufute machozi wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wiki hii ambavyo umeianza mapema kwa huruma za Bwana, malango yako yawe wazi, malango yako yafunguke, malango ya uchumi yafunguke, malango ya kibali yawe wazi, malango ya watu sahihi yawe wazi, malango ya kuneemeka yawe wazi kwenye ofisi yako. Mungu akukumbuke, malango yawe wazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huruma za Bwana ziwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Mahali popote utakanyaga, jua huruma za Bwana ziko na wewe na kibali kiko juu yako. Hautakataliwa, bali utakubaliwa, bali utapata upendeleo, utapata upendeleo kwa huruma za Bwana. Siku hii ya Jumatatu ikutendee mema kwa huruma za Bwana. Siku ya Jumatatu ikupe kibali kwa huruma za Bwana. Mahali popote unaingia siku hii ya leo ikupe kukubalika kwa huruma za Bwana, ikupe kukubalika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Mungu akupendelee kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Mungu akupe kuneemeka kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Wiki hii ninakuombea kwa huruma za Bwana, wewe ambaye unatamani Mungu ainue karama yako, Mungu afungue kipawa chako, Mungu awashe moto kwenye hiyo karama yako, karama ya maombi, karama ya maombi, karama yoyote ulionayo, ninakuombea Mungu wangu kwa huruma zake akukumbuke, kwa huruma zake alete ukombozi kwenye karama ulionayo, alete ukombozi na hiyo karama iinuke tena, alete ukombozi kwenye hiyo karama yako, ipate mpenyo mahali ilikuwa inakandamizwa, ishindwe kufanya kazi, ishindwe kudhihirika. Mungu wa huruma akuhurumie, maana anapokuhurumia analeta msaada, analeta ukombozi kwenye hiyo karama, kwenye kipawa. Mungu wangu akuhurumie katika jina la Yesu Kristo. Ninaibariki siku yako, ninaibariki siku yako, ninabariki kila utakachokifanya. Huruma za Bwana zikawe juu yako, huruma za Bwana zikawe juu yako. Wiki nzima hii ninakuombea utukufu wa Mungu ukawe juu yako, ushuhuda ukawe sehemu ya maisha yako, ushuhuda ukawe ndani ya wiki hii kwenye maisha yako, ukamwone Mungu kwa namna isiyo ya kawaida, bali kwa namna iliyokuwa imejaa utukufu wake. Ninakuombea Jumatatu mpaka Ijumaa ikawe ni wiki ya shuhuda, upendeleo, kukubaliwa, kupokelewa na mema yote yakaambatane na wewe. Mungu wangu akubariki wewe ambaye umeungana nami asubuhi ya leo. Tukutane tena siku ya kesho asubuhi hapa hapa saa 11 asubuhi mpaka saa 12, na huruma za Mungu zikawe juu yako. Kumbushe na mwingine ya kwamba Apostle anakuwa live kila siku kuanzia saa 11, lakini ikiwa unatamani kuja kushiriki ibada pamoja na sisi katika madhabahu ya Mount Sinai, karibu katika madhabahu ya Mount Sinai inayopatikana Mbezi Beach Bondeni. Karibu sana, unaweza ukafika, na kwa msaada zaidi unaweza ukapiga simu namba 0688775330, ukapiga simu namba 0688775330 kwa msaada zaidi. Unasema Apostle, nahitaji ushauri, nahitaji maombezi juu ya karama, juu ya biashara, juu ya familia yangu. Unapiga simu namba 0688775330. Unasema nataka kufika kanisani. Ibada zetu ni siku ya Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ni shule ya Ufunuo, lakini siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 mpaka saa 8 Ninaona mtu mmoja mmoja, lakini kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ni ibada ya kurudishwa kwenye haki ya kutawala mahali ambapo ulizuiliwa usitawale. Mungu anakurudishia haki ya kutawala. Unaweza ukafika kwa kupiga hizo namba simu 0688775330 na utapokelewa na utakuja kukutana na mkono wa Mungu. Mungu wangu akubariki sana wewe ambaye uliungana pamoja nami, Apostle Luciana, the Voice of Solution. Mungu akubariki. Kesho usiache kumkaribisha na mwingine katika peji ya Apostle Luciana ili tuungane pamoja kuziitia huruma za Bwana siku ya kesho. Mungu akubariki. Salem.